Songe mbele mtazamaji, mahakama mjini Kisii imeteketeza kilo 700 za bangi na kilo 500 za sukari ya magendo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 18 katika hospitali ya rufaa ya Kisii ili kuhakikisha kwamba bidhaa haramu zinazonaswa haziingii sokoni tena. Akizungumza katika kituo hicho baada ya zoezi hilo, hakimu mkuu wa mahakama ya Kisii Ada Obura alisema dawa hizo na sukari hiyo iliyozuiliwa ziliharibiwa kwa mujibu wa maagizo ya mahakama katika faili mbalimbali za mahakama hiyo. Hakimu Obura alibainisha shughuli hiyo imethibitisha dhamira ya mahakama katika kupambana na dawa za kulevya na utumizi wa dawa za kulevya, na pia itaunda nafasi ndani ya mahakama na taasisi ambazo zimekuwa zikiwasikiliza tangu mwaka 2018. Kamanda polisi wa kaunti ya Kisii Ronald Kirui alisema zoezi hilo lilisimamishwa ili kuidhinishwa na mahakama.
Such quantities being brought here for destruction is evidence that we need to work collaboratively together to end the menace out here. Otherwise, it's really destroying our young people, who most of them, once they get the mental health complications, it's very costly to treat them. It takes them long. Some of them have to quit jobs. And therefore, if we were to sit down and calculate the cost implication to our health and our society is so huge.
So this exercise that was supervised and authorized by the court bring an end to the chain of custody of exhibits. And that gives us public confidence that wherever we confiscate this harmful substance from the community, it ends to court, and the court authorizes its destructions, bringing it to an end.
Muhasibu nchini pamoja na wataalamu wengine hivi karibuni watafanya mitihani yao kwa njia ya mtandao.